Napenda kuona huyo mtu amejiandaaje. Kwa hiyo nikasema nisibaki nyumbani, hata nichukue kibegi cha maajabu nije nacho huku Dodoma, na nitakwenda kumuona mkurugenzi pale uwanjani. Mkurugenzi, ulioyataka yamefika. Awali ilikuwa tu ni mechi ya kuwania kwenda robo fainali, lakini baada ya kupokea vitisho sisi kama Yanga ishabadilika kuwa mechi ya kwenda tu robo fainali. Ishakuwa mechi sasa ya kutaka kumuonyesha yule mkurugenzi kwamba anaweza akawa anajua vitu vingi kwenye ofisi yake, akajua sijui idadi ya mabasi yanayopakia hapa Dodoma, akajua sijui vitu gani gani, akajua masoko ya hapa, lakini inapokuja swala la Yanga yeye bado ni mdogo mno, mdogo mno kuitisha Yanga, yaani yeye bado ni mdogo mno.
Naam, huyu ni Ali Shaban Kamwe akizungumza kwamba wamesikia klipu ya mkurugenzi wa Dodoma wa halmashauri na amesikia klipu ya matisho kidogo Tino na Upete.
Halmashauri kwamba watapigwa kwenye mshono.
Ni kwa nini kwanza nianze na afisa habari wa Dodoma ambapo alizungumza kwamba hawataki wafike kwenye penalty. Kwa nini unafikiria kwamba wanawahi kwenye penalty, Upete?
Dodoma kwamba anataka mmalize Yanga kabla ya dakika 90 kuisha. Tayari sikitika kidogo.
Kuna namwelewa kwa sababu yeye yupo kutetea ugali wake, hicho ndo kilichomweka hapo.
Aha. Kabisa. Patrick.
Lazima akipambania kwa namna yoyote ambayo hawa wote unaowaona kina Ally Kamwe, kina Ahmed Ally, kina nani, ni wafuasi wa mwanaume mmoja anaitwa Joseph Goebbels. Alikuwepo kati ya mwaka 1933 mpaka 1944. Alikuwa ni waziri wa propaganda kwenye serikali ya Adolf Hitler. Kazi yake ilikuwa ni kuwaaminisha watu kwamba zile sera wanazoenda nazo ndio kama Biblia, na ndio maana ikaja ikaibuka ile Nazism Bible. Ni watu ambao huwa wanaelezea mazuri tu ya upande wao na huwa hawawezi kukiri kwamba wana shida sehemu. Mimi sitaki kustick sana kwenye kila alichokizungumza kwa sababu mwisho wa siku wao ndo wanaofahamu nini ambacho wanakwenda kuingia nacho kwenye michezo yao, ila ninachokiamini ni mechi ngumu sana, si tu kwa Dodoma. Yaani mikwaju ya penalty ni sehemu tu ya mpira wa miguu, lakini ukitaka kuthibitisha ugumu wa mechi, anzia kwenye mechi tatu za hivi karibuni. Young Africans dhidi ya Dodoma, mechi ya kutoa ubingwa. Young Africans dhidi ya Dodoma kwenye mechi ile ya pale Chamanzi ambayo Yanga alishinda 2-1. Nafikiri Dodoma alitangulia baadaye sana dakika za mwisho.
Goli kama la Mudathiri lilija kuwapa Yanga ushindi.
Yes. Lakini pia Young Africans alishawahi kumfunga Dodoma kwa tabu vivyo hivyo. Tafsiri yake ni kwamba Dodoma pia amekuwa akigain confidence dhidi ya Young Africans, na bahati nzuri kwake hajabadilisha sana kikosi. Wachezaji wale wengi ni wale wale ambao miaka 3 ama 4 iliyopita walikuwepo. Rajab Seif Mgalula.
Badilisha eneo la kiungo, kuna jamaa mmoja anaitwa Onyango.
Yes.
Amekuja na baraza, anavaa namba 4 kama sio 14, of course 4.
Yes, lakini ukitazama
Lakini pia kuna amemchukua Joram Ndiaveke.
Joram Mgeveka alikuwepo.
No, na alikuwa anacheza na eneo la katikati la Coastal Union na nahodha Coastal wa zamani Mtenje Albana.
Kibachi. Mtenje Albano, yes. Yes, yeye na Gustavo Simon ndo waliingia pale kwenye eneo la kiungo, lakini
Afu kipa wamempandisha, nafikiri Mohamed Hussein alikuwa yupo, alikuwa Coastal Union, yes.
Mohamed Hussein alikuwa Coastal. Yes. Lakini bado hata ukitazama kwenye benchi wanaye Daniel Joram Goli. Kwa hiyo kwa tafsiri rahisi ni kwamba kundi kubwa lililokuwepo wakati wanapata matokeo hayo magumu dhidi ya Young Africans bado lipo, lina uwezo wa kuicounter ile mechi na likaweza kufanya kile wanachokitaka. Bahati nzuri pia Mwalimu Kasim Liogope amekuwa akiongoza vyema sana Dodoma Jiji. Ni miongoni mwa timu ambazo licha ya kutokuwa kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo, lakini bado si timu ambayo unaweza ukaipigia hesabu za kuwa chini hivyo. Na kumbuka mara ya mwisho walikuwa kwenye nafasi ya 10 ama 11. Kwa performance yao ndani ya kiwanja haikuchukui dakika nyingi kuweza kuthibitisha ubora.
Sasa hivi wako nafasi ya 10, yes.
Wapo nafasi ya 10. Huwezi uka doubt sana kuhusiana na performance ya Dodoma Jiji. Na sitazame tu kile wanachokicheza ndani ya kiwanja, najaribu pia kutazama namna ambavyo games zao zimekuwa zikichezwa. Wanachokikosa ni safu ya ushambuliaji makini, hicho tu.
Ndio.
Lakini pia wana madhaifu kwenye safu ya ulinzi ya kati.
Ana majamaa wetu wale wawili walikuwa Kagera Sugar wale. Avaa jezi nambari 17 Mwaterema na
Hassan Mwaterema na yule alikuwa anavaa jezi namba 12, anapenda kuvaa nani Ribbon, Meshak Mwamita, yes.
wote walikuwa Kagera Sugar. Mwamita.
Wote wale alifunga goli moja nzuri sana dhidi ya Coastal Union. Nafikiri tulikuwa wote Dodoma, yes.
Dakika za mwisho, yes, yeah.
Tulikuwa pamoja ile siku.
Mechi ya kwanza of course ya
Yes, ya msimu.
Ukiwatazama Dodoma kuanzia kwenye level ya wachezaji, wana wachezaji wengi ambao viwango vyao si vikubwa sana, lakini vinakaribiana. Nafikiri ukizungumzia level ya upana wa kikosi kwa level ya Dodoma, kwa quality walionayo Dodoma, wana kikosi kipana, yaani kwa quality yao usiwashindanishe na Young Africans.
Naelewa, mimi nakuelewa vizuri.
Yes. Kwa hiyo ndio maana najaribu ku highlight kwamba kuna ugumu sana kwenye mchezo huu kuliko watu wengi wanavyoweza kutaraji. Na nafikiri Young Africans kitu ambacho kinaweza kikawa kinawapa faida kuelekea kwenye mchezo huu ni winning mentality. Trust me. Wametoka kupoteza.
Kwamba Yanga wanakwenda kama wanakwenda kushinda.
Yes, yani wametoka kupoteza dhidi ya Mamelodi, lakini kila mtu aliwaona kama ni washindi, na hata wao nafikiri kwenye mioyo yao walishinda mioyo ya watu wengi. Kile ni kitu muhimu sana kwenye mpira wa miguu. Nakumbuka Yanga walifanya hivyo dhidi ya Etoile du Sahel mwaka 2014 walivyorudi kwenye mechi ya ligi hapa walikuwa wanacheza na Kagera Sugar. Kwenye moja kati ya mechi zilizotajwa ngumu kwa kipindi hicho, Yanga Afrika wakashinda. Young Africans dhidi ya Ahli mwaka 2016, Young Africans alivyorudi kwenye ligi akawa anacheza na Singida hapa jijini Dar es Salaam. Young Africans alikuwa anacheza na Mbao, Young Africans akashinda 3-1. Lakini pia Young Africans alifanya hivyo dhidi ya USM Alger ambapo alishinda hapa bao 2-1 kwenye mechi ya kwanza ya ligi, pia akashinda bao 3-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo kuna wakati ambao winning mentality na kuongoza vyema hata kwenye nyakati ambazo wewe performance yako inaweza sio bora. We expect uchovu, lakini pia tuna expect wachezaji wanaweza siwe kwenye ule ubora wao wa kawaida, ila trust me, wana uwezo mkubwa wa kuamua kwa matukio mechi, lakini bado ni mechi ngumu.